Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunamshukuru Allah kwa kutukutanisha tena katika kudarsishana na kuelimishana yale yanayohusu dini yetu. Biidhnillahi taala, tunaendelea na kipindi chetu hichi cha fiqhi ya talaka. Leo biidhnillahi taala tuangalie maana ya neno alfurqa. Jana tulianza utangulizi mfupi kabisa unahusiana na alfurqa. Tuangalie neno maana ya alfurqa, yani kutengana. Neno alfurqa katika istilahi ya kifiqhi huwa halu aqdi zawaj, yani ni kuondosha lile fungamano la ndoa, kuondosha fungamano la ndoa kwa sababu miongoni mwa sababu zinazoweza kujitokeza ambazo kuwa zitalazimisha sababu hizo kuondosha fungamano hilo la ndoa na kulimaliza moja kwa moja. Tukiangalia upambanuzi fi aqsami furaqi nikah, katika vigawanyiko vya kutengana katika ndoa, vigawanyiko vya kutengana katika ndoa, tunaweza au unaweza ukavigawa vigawanyiko hivyo vya kutengana katika ndoa katika vigawanyiko tofauti kwa kuangalia namna tofauti. Fa idha nadharna ila wasfiha shar'i, tukija tukiangalia vigawanyiko hivyo katika sifa yake ya kisheria, qasamnaha ila furqatin tuaddu talaqan, tutavigawanya katika kigawanyo ambacho kuwa kinaitwa talaq, yani kitengano ama kutengana ambapo kuwa kunaitwa talaka. Wa ukhra tuaddu faskhan, na kigawanyo chingine kinaitwa faskhan nikah. Na tukiangalia katika upande wa kuhitajia swala hilo kuingiliwa na kadhi au kutokuingiliwa na kadhi, vitagawanyika katika furqatun yalzamu lihusuliha hukmu alqadhi, yani kuna vigawanyiko vya talaq ama kutengana, kuna vigawanyiko vya kutengana katika ndoa ambavyo kuwa vinahitajia hukumu ya kadhi, na vingine ambavyo kuwa havihitajii hukumu ya kadhi. Hiyo tukiangalia katika upande wa haja ya kwenda kwa kadhi. Na tukiangalia katika upande mwingine wa yule mwenye kutaka kule kutengana, wajadna anna ba'daha, tutakuta kwamba baadhi ya vigawanyiko hivyo vinatokana na kutaka mume, yani mume ndo ameamua kutaka kuacha, na upande mwingine vinatokana na mwanamke kuamua kutaka kuachwa, na baadhi yake vinatokana na wao wote wawili, mke na mume, kuamua kutaka kuachana, na baadhi yake vinarejea katika upande wa sheria, ilzamu shar'i au alqada'i lahuma, kulazimisha sheria au upande wa qadha kuwalazimisha kutengana. Kwa hivyo Kwa ujumla, aksamu furaqi nikah, yani vigawanyiko vya kutengana ama vya kuivunja ile ndoa, vigawanyiko vya kuivunja ile ndoa. Cha kwanza alwasfu shar'i lilfurqa, yani ni ile sifa ya kisheria ya kule kutengana ambayo kuwa ni talaq na Fis-khi, na haja ya hukumu ya kadhi, kigawanyiko namba 2. Na kigawanyiko namba 3 atarafu almuridi lilfurqa, ni upande ambao kuwa unataka kutengana, ima utakuwa ni mume, ima itakuwa ni mke, ima itakuwa ni wote wawili kwa pamoja. Tuangalie ufupisho wa hivi vigawanyiko ambavyo kwa tumevitaja kwa ufupi kabisa. Mbeleni biidhnillahi taala ndio tutakuja kuanza kimoja kimoja kukisoma kwa urefu na yote ambayo kwa yanahusiana katika hayo ambayo kwa tutakuja kuyasoma tuliyoyataja hapa kiufupi. Tukiangalia upambanuzi wa kuvigawanya hivi vitengano kwa kuangalia sifa yake ya kisheria, tunaona kwamba fuqahaul Islam, watu wa fiqhi wa Kiislamu, wanawachuoni, lam yakhtalifu, hawakhtalifiana fi anna furaka nikahi, kwamba kule kutengana katika ndoa, binadhari ila wasfiha shar'i, kwa kuangalia sifa yake ya kisheria, tuqassamu min haythu al-umum, vinagawanywa tukiangalia vigawanyiko vyake kwa ujumla, ila furaqi tuaddu talaqan, kigawanyo ama kutengana kunakoitwa talaq na kutengana kunakoitwa faskhan. Japo kuwa wametofautiana baada ya hapo, ni ipi inazingatiwa talaq na ipi inazingatiwa kuwa ni fasakh. Na farqu baina talaq wal fasakh, yani tofauti iliyopo baina ya talaq na fasakh inaonekana wazi wazi kabisa min khilali al-umuri al-atiya, katika mambo yanayofuata, yani tofauti ya talaka na tofauti ya fasakh vinaonekana ama tutaviona katika haya mambo ambayo kuwa tutayataja hivi sasa. Jambo la kwanza, min haithu haqiqatu kulli minhuma, tukiangalia uhakika wa kila moja katika mawili haya, talaka na fasakh. At-talaq maana yake inhau lilaqdi shar'i sahih, ni kuivunja na kuimaliza au kumaliza lile fungamano la ndoa ambalo kuwa ni sahihi kisheria, kuivunja ndoa au ule mfungamano wa ndoa uliopo ambao kuwa ni sahihi kisheria na ambao kuwa upo unaendelea katika hali wakati ule, kama ilivyo katika talaq albain binauaihi, yani talaka bain kwa namna zake zote mbili, yani kana baina bainuna sughra, ni sawa kwamba talaka hiyo ni bain ndogo, yani mwanamke amekuwa anaachwa kabla kuingiliwa, huyu anakuwa ameachika talaka bain bainuna sughra, yani kwamba mwanamume anapomtaka tena mwanamke huyu ni lazima amuoe upya kwa mahari mapya na kwa ridha yake. Hii ni bain bainuna sughra, yani manake mume ana haki, ana uwezo wa kumuoa tena tayari, lakini kwa sharti za ridha na walii na mengineyo. Yani hiyo inaitwa talaka kabla dukhul, yani kwa mwanamume atamwacha mke kabla ya kumwingilia. Tutakuja kusoma kwa uwazi kabisa hayo. Au baina bainunat kubra, au talaka itakuwa ni bain bainunat kubra, kama mwanamke aliyoacha talaka tatu. Mwanamume anapomwacha mkewe talaka tatu, manake hana haki tena ya kumrejea kwa njia yoyote. Wayataratabu alayhi istihqaqu almar'ati almahr, na katika talaka mwanamke anastahiki kupata mahari ikiwa ameingiliwa, au nusu yake ikiwa hakuingiliwa, kama tutakavyokuja bainisha huko mbeleni. Au vile vile tunaweza tukasema kwamba talaq Ni kuimaliza ndoa ya kisheria katika wakati unaokuja, lakini lafdhi yake inatamkwa muda uliopo. Yani ndoa itakuja kumalizika muda unaokuja, lakini lafdhi yake inatamkwa muda uliopo. Na athari ya kuachika na talaka tayari zinapatikana, wataratab atharu, na zitapatikana zile athari za kumalizika ndoa hiyo, inda adami almurajaa. Kwa hivyo zile athari zake zitapatikana pale itakapokuwa mume hakumrejea mke wake kwa kumalizika idda. Maana yake nini? Maana yake muda huu amemtamkia fulani kumwacha mke wake talaka moja. Kwa hivyo anapoachika talaka moja, inakuwa yule mwanamke kisheria anazingatiwa ni mke halali kabisa wa huyu mwanamume aliyemwacha. Hawezi mwanamke yule kuolewa na mwanamume mwingine yoyote kwa wakati ule, sababu Mwenyezi Mungu anasema wabuulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha. Kwa hivyo wanaume wana haki tayari wa kuwarejesha wake zao katika kile kipindi cha eda. Kwa hivyo wakati ule anazingatiwa ni mke wake, isipokuwa tu kuna mambo anazuiliwa nayo. Kwa hivyo kule kutengana moja kwa moja hakutopatikana isipokuwa baada ya kumalizika eda ikiwa hakumrejea. Wadhalika fi talaqi arraj'i. Kwa hivyo jambo hili linapatikana katika talaka rejea. Walilmar'ati fihi kamilul mahr, na mwanamke katika hali hii atapata mahari yake yote. Kwa hivyo hii ni talaq, maana yake na mifano yake. Vipi inatofautiana na fiskh? Vipi inatofautiana na nini? Na faskhi an-nikah. Faskhu an-nikah naqdhun lilaqdi wa raf'un lah, ni kuivunja, kuitengua tayari ile ndoa na kuiondosha, kuitengua ile ndoa na kuiondosha. Nayo ina sababu zake. Miongoni mwa sababu zake, tadaruku khalalin iktarana bi shay min arkani al-aqdi, ni kuweza kudiriki kosa, tatizo liliyofungamana na nguzo katika nguzo za ndoa, yani kosa ambalo kuwa limefungamana na nguzo katika nguzo za ndoa au sharti katika sharti za ndoa, ule wakati wa kuanzisha kwake ile ndoa. Fajalahu batila min aslih, ikawa sasa ndoa hiyo ni batil toka hapo mwanzo. Kaman tazawaja biihda maharimihi, mfano mtu ambaye kuwa amemuoa mmoja katika mahram zake, kamuoa mathalan halo yake tayari katika, yani ndugu katika nasab, ndugu au halo, au kwa sababu ya kunyonya kamuoa au kaolewa na mtu ambaye amenyonya pamoja, au kwa sababu ya kuoa, mfano kumuoa mamkwe wake. Kwa hivyo hii ndoa toka mwanzo ni haramu, si sahihi, yani haijafungika. Tumefahamiana vizuri eh? Au kumuoa mwanamke amekuwa imekosekana kwake sharti ya ridha au walii hakupatikana, hakuna nini ruhusa ya walii. Fa inna tafriqa huna, kwa hivyo kutengana katika hali hii yakunu faskhan la talaka, inakuwa ni fasakh sio talaq. Sababu nyingine, ayakuna sababuhu tadaruki khalalin, iwe sababu yake ni kudiriki kosa lililofungamana ule wakati wa kuanzishwa kwake ile ndoa, ikaifanya ndoa hiyo sio lazima, hailazimu kuwepo. Min qibali ahadi tarafai, kwa mmoja katika pande mbili, ima upande wa mke ima upande wa mume, kama kuwepo kwa aibu au kukosekana sharti ya kafaa, kafaa kuendana, kulingana katika ndoa. Tutakuja kuyasoma haya biidhnillahi taala. Na sharti nyingine inakuwa kwa sababu ya kujitokeza, yakunu sababuhu amran aridha, inakuwa sababu yake ni jambo la kujitokeza, halikuwepo hapo mwanzo, likazuia kubakia ndoa hiyo na kuendelea kwake.
Kama kuzini, waliyadhu billah, mtu kuzini na mmoja katika yani kazina ahadi tarafain, yani ima mke ima mume kuzini na jamaa wa upande mwingine. Kwa hivyo likitokezea hilo, au vile vile kuzini na nini furu', yani usul ni naweza kusema kwamba ni ile baba, mama, bibi, babu tari, na furu' ni watoto tari, na wale wanaokuja chini yake. Kwa hivyo ukitokezea swala kama hilo, ni kwamba ndoa hiyo inafanyaje? Inavunjika. Kwa hivyo tuaddu alfurqatu baina zawjaini faskhan, itazingatiwa furqa, kutengana baina ya mume na mke ni faskha katika kila ndoa ambayo kuwa ni fasid, kila ndoa ambayo kuwa ni fasid iliyokosekana nguzo zake, yani haikutimia nguzo au sharti zake. Na mfano wa hayo ni ankihatul fasida allati takunu furqatuha faskhan, ni zile ndoa ambazo kuwa ni fasid, kutengana kwake kunaitwa faskhan, kama tulivyotoa mifano kuoa maharim au kumuoa mwanamke mshirikina, wa nikahu almar'ati almushrika, yani kuoa mwanamke mshirikina, wa nikahu bila wali, na kuoa bila ya wali au bila ya mahari au bila ya ushahidi. Kwa hivyo zote hizo zinazingatiwa, yani kutengana huko kunazingatiwa ni nini? Faskha, kuvunja ile ndoa ambayo kwa asili yake si sahihi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe. Kabla hatuja stop, tumalizie kipande muhimu kabisa hapa kwamba katika hali zote hizi tulizozitaja tatu za mwisho, wayataratabu ala alfaskhi alladhi yuaddu naqdhan lihadha alaqdi, na kunapatikana kwa kuvunjika ndoa hizi ambazo kuwa asili yake si sahihi, kutokuwepo kwa mahari. Mwanamke hatowajibika kupewa mahari isipokuwa itakapokuwa imetokezea mwanamke huyo kuingiliwa, basi atapata mahari kwa sababu ile kuingiliwa, lakini si kwa sababu ya kufungamana ile ndoa. Ile ndoa asli si sahihi, haiwajibu ndani yake mahari tayari. Illa idha taakkada dhalika almahru bimuakkidi min muakkidatihi, itakapopatikana ile mahari kwa kuwepo sababu miongoni mwa sababu ya kupatikana kwake, kama dukhul, kuingiliwa, au alwati. Yani ad-dukhul kuna khilafu, yani imma dukhul kuingia naye ndani tayari, au dukhul kuingia naye kimwili tayari. Kwa hivyo akipatikana hayo itawajibu kupewa mahari kwa sababu hiyo. Lianna al-aqd az-zawjiyyi kaannahu nuqida min al-asli, kwa sababu hii ndoa ni kwamba toka mwanzo haipo, na mahari ni athari ya ndoa na ndoa haipo. Kwa hivyo fayasqutu idha lam yakun hunalika ma yuakidu, mahari atakuwa hayapo likikosekana lile ambalo kuwa litasababisha mahari kuwepo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuelimishe tusiyoyajua na tujalie kuyafanyia kazi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban.